Siku aliyefanya kwa utukufu wake. Tunamshukuru kwa neema yake ya ajabu. Tunakiri utukufu wa Mungu kwamba ni Mungu aliyetubariki kutuwezesha mpaka kufika siku ya leo na kwa saa ya leo. Hakika utukufu wa Mungu tunaukiri kwamba ni Mungu aliyetuwezesha haya yote. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa sifa, anastahili kusujudiwa na kuabudiwa. Anasema katika kitabu cha Hagai, anasema atatikisa mbingu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa kutikisa, anatikisa kwa sababu siku zote ukishakuwa na Mungu, Mungu ukitembea katika njia zake, Mungu anajibu kwa moto, kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu anatawala katikati ya vizazi na vizazi, kwa sababu babu zetu wa imani zamani za mababa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walitembea katika njia za Mungu katika utauwa mbalimbali, lakini kwa shangaa Mungu akatembea na wao kwa sifa za utukufu wake. Yeye ni Mungu, ni baba wa kutukuzwa. Kwa alipomtokea Musa katika mlima Sinai, alimwambia mimi ni niko ambaye niko. Yeye ni Mungu wa milele aliyejaa sifa, aliyejaa utukufu. Lakini ukimsoma Mungu vizuri, anakwambia Mungu wetu wa mbingu na nchi ana majina zaidi ya majina 27. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu mwenye majina mbalimbali. Kwa hiyo kila zama na zama anapomtokea mtumishi au mtu yoyote anajitambulisha kwa utambulisho wa jina lake. Kwa mfano kama Baba Ibrahim alisema mimi ni Mungu Mwenyezi. Ukaja kwa Musa akasema mimi naitwa Niko ambaye niko. Kwa hiyo ni Mungu anaye ni wa majira na nyakati. Yeye ni baba wa uzima, yeye ni mtukufu wa milele, amejaa sifa, amejaa hazina, amejaa uwezo na mamlaka ya ajabu. Yeye ni Mungu anayestahili kupewa sifa katikati ya viumbe vyote, yeye amejaa neema na baraka. Ndio maana sifa katika kiti cha enzi cha Mungu, malaika na viumbe na wale wenye uhai wanne na wazee 24 wanamwabudu wakisema anastahili, kwa maana ni Mungu anayependeza kuabudiwa. Yeye ni baba wa vita asiyeshindwa. Lakini zaidi ya yote tunamkiri Mungu kwa sababu ndiye Mungu alitupa maapizo ya kukiri ushindi, kwa sababu siku zote ushindi huwezi ukaupata kama huwezi kukiri. Lazima ukiri. Siku zote kukiri ndio kuna Mungu. Bila kukiri huwezi kumuona Mungu. Lazima ukiri katika mambo yako yote, lazima ukiri kupitia Biblia, kitabu kitukufu, ndio utakiri yale ambayo utakayekiri atakuwa maisha yako katika utauwa wa maisha. Na siku zote katika mifumo yoyote ile ya maisha lazima utembee katika utauwa ule wa sheria na kanuni za Mungu zinavyosema, kwa sababu siku zote Mungu wetu, ukimsoma baba zetu wa imani walikuwa wanasifu, milango ya gereza inavunjika kwa sababu wao walimtukuza Mungu ndani yao. Kwa hiyo Mungu kwao ikawa sifa, ikawa utukufu, ikawa heshima, kwa sababu wao walikuwa na Mungu. Ukiangalia Shadraka na Abednego walitumbukizwa katika tanuru la moto, lakini wao walikiri imani kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na huo moto mfalme, kwa sababu walijua uwezo wa Mungu wao jinsi anavyoweza kukiri na utukufu wa Mungu, kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa na huo moto, kwa sababu walijua kwamba sisi ni Waibrania, sisi ni Wayahudi, tuna dini, tuna Mungu aliye hai, kwa sababu walijua Mungu wao, uwezo wa Mungu wao, kwa sababu siku zote katika Mungu lazima ujue kwamba Mungu wako ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo ukimjua Mungu wa namna gani, utashangaa utatembea katika njia za Mungu, katika utauwa wa Mungu. Lakini siku zote katika maisha na nyanja mbalimbali utakutana na watu wasiyemjua Mungu, kwa sababu wale wasikuvunje moyo. Wewe unatakiwa ukiri imani kwamba yuko Mungu, yuko Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye ni baba wa vita asiyeshindwa, kwa sababu Mungu kimkiri mbele ya watu, naye Mungu atakutukuza, itakuwa sifa, itakuwa nguvu, kwa sababu siku zote Yesu alisema, ukinikiri mbele ya watu, nami kwa Baba yangu nitakuhesabia haki. Umeona kwamba Yesu alisema ukikiri, ukinikiri mbele ya watu, na wewe ukinikana mbele ya watu, na mimi mbele za Baba yangu wa mbinguni nitakukana. Kwa hiyo unaona Mungu wetu anapenda tumtukuze mbele ya viumbe vyote kwamba yeye ni Mungu. Lakini unajua Mungu ameiumba hii dunia, akasema hivi vyote ambavyo nimeumba katika dunia nimevitiisha chini ya mwanadamu, chini ya miguu ya mwanadamu nimevitiisha. Lakini kuvitiisha kule ina maana ametupa tuvitawale vyote. Ina maana rasilimali zote za dunia unazoziona hizi Mungu ametupa tuzitawale. Lakini ndani ya kuzitawala lazima uwe mcha Mungu ndio uzitawala hizi rasilimali za dunia, kwa sababu Mungu anapendezwa na ile sheria aliyoiweka uiishi na kanuni zake na utaratibu wake. Ndio Mungu pale utamuona atasimama na wewe kwa utukufu wa jina lake, kwa sababu Mungu wetu anasema anaheshimu ahadi kuliko jina lake. Yeye ni Mungu wa mbingu na nchi, anaheshimu ahadi kuliko jina lake, na yeye anakiri, anasema yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho, yeye ni Alfa na Omega, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Kwa hiyo unaona Mungu wetu anasema yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Bwana wa uzima, hakuna mwingine chini ya jua wala mbinguni wala duniani. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, amejaa sifa na utukufu. Kwa hiyo Mungu wetu hata usipomsifu Hata usipofanya chochote, yeye atabaki kuitwa ni Mungu tu. Yeye anajitegemea, yeye ni msiri aliyejificha tangu enzi na enzi. Kwa hiyo baba zetu walijua kwamba ni Mungu anayeishi milele. Kwa hiyo Mungu wao aliwatokea kwa utauwa wa jina lake. Ndio maana Mungu wetu ni Mungu wa sifa, kwa sababu ukisoma zamani za mababa anasema Sodoma na Gomora aliangamiza, kwa sababu Sodoma ilikuwa ina dhambi. Sodoma walikuwa ni watu walioacha maagano, walikuwa wanatembea katika njia zao za uchafu za kutenda dhambi. Unashangaa Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu Sodoma na Gomora anasema kulikuwa kuna ndoa za jinsia moja, au tunasema sasa hivi mashoga. Kwa hiyo Mungu akakasirishwa na hiyo tabia, akasema hawa wote nitaangamiza, na aliangamiza, alitia kiberiti. Lakini mtu mmoja ambaye anaitwa Nuhu alipata neema, au Lutu alipata neema. Ile neema ile alipata Lutu, akatolewa na malaika katika ule mji wa Sodoma, akaambiwa, akatolewa na malaika akaenda sehemu nyingine. Ndio unashangaa ile sasa Sodoma ikaangamizwa. Kwa hiyo unashangaa kwamba Mungu siku zote wale watu wataua wanaomuishi yeye kama yeye, sheria na kanuni za Mungu siku zote Mungu anawahesabia haki. Kwa hiyo pale tunapata utauwa wa Mungu anaosema kwamba mimi naheshimu ahadi nilizomuhesabia mwanadamu kuliko jina lake, kwa sababu pale tunajua kwamba Mungu alimpenda Lutu kwa sababu aliona hawezi kuangamizwa Lutu na wale wakosefu ambao wanatenda dhambi. Kwa hiyo unaona siku zote ukiwa mtawa wa Mungu, Mungu anakuishi we kama wewe, lazima anakuangalia katika mambo yako yote. Ukimtegemea Mungu siku zote, maisha yako yatakuwa baraka katikati ya vizazi na vizazi. Kwa siku zote katika maisha yako muishi Mungu kwa kanuni na sheria za Mungu, ndio maisha yako yatakuwa utaua katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa unakuwa kwa Mungu katikati ya makabila na mataifa, watajitukuza Mungu kupitia wewe. Lakini siku zote katika mfumo wa Mungu lazima uwe ni mtu wa imani, kwa sababu imani ndio msingi wa mwanadamu, au imani ndio msingi wa Mkristo, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Waibrania 11 na mstari wa kwanza anasema imani bila imani huwezi kunipendeza mimi Mungu, kwa sababu imani ndio inajenga msingi, taswira ya maisha yako siku zote. Hata maisha tu ya kawaida lazima uwe na imani na maisha yale mambo unayotenda katika jamii, katika maisha yako ya kutafuta mkate wa kila siku, lazima uamini Mungu wa milele anatawala na wewe. Kwa hiyo siku zote Mungu atakutukuza katika mambo yote kwa utawala wa jina lake. Baba, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako, tunalisujudu jina lako, tunaliadhimisha katikati ya wastahiki na wafalme, tukisema wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, pokea heshima, Baba, pokea utukufu, Baba, pokea azama, kwa maana ni Mungu wa ajabu. Tunakuabudu kwa maana wewe ni Bwana, hakuna mwingine katikati ya milima na mabonde unastahili sifa za utukufu wako. Baba, tunanyenyekea tukikiri utukufu wako, tukisema ni Mungu wa milele, hakuna mwingine. Baba, chini ya jua umetawala, katikati ya vilindi vya bahari unaishi, unatosha, Mtakatifu wa Israeli. Baba, tunasema asante. Baba mtukufu wa milele, tunaomba simama na sisi katikati ya maisha ya utauwa. Mungu wa milele, simama na sisi, tutangulie, tuangazie nuru za uso wako katikati ya makabila na mataifa. Mungu wa milele, ukatushike mkono. Wewe ni Baba wa vita, Mungu usiyeshindwa. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tukisema wewe ni Baba wa upendo. Baba, asante kwa maana nimeuliza machache nikiamini Mungu wa upendo una sisi kwa mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nimeomba kwa machache nikiamini Mungu wa milele unatawala katikati ya makabila na mataifa. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ni katika jina lako takatifu, na kila mwenye pumzi atasema amen.